Mimi simlaumu Roma, simlaumu mtu yoyote. Nacholaumu ni kwamba hakuna ushirikiano ule ambao ulikuwa unaonekana wakati tunarekodi wimbo. Brother, mimi nimefanya kazi kubwa kwenye ile album. Roma najua hili. Sijui point yangu, sio kuproduce tu.
Wewe naye mnazungumza?
Kuna nisikilize malize kuzungumza.
Yaani mara ya mwisho labda mmewasiliana lini?
Hapa nazungumzia ubinadamu. Nimefanya kazi kubwa sana. Ile album ina nyimbo 15. Mimi nimefanya nyimbo 12.
Bana.
Na hizo nyimbo 12 sio tu, kuna nimetunga pia. Unaona kuna hii scenario sasa hivi.
Umetunga nini shehe wangu? Kutunga tena, mbona unaenda mbali?
Kuna hii scenario sasa hivi kuna hii story sasa hivi inaendelea, watu sijui kumwandikia mtu msanii muziki sijui. Mimi nishakwambia before sija producer nilikuwa rapper. Kwa nimetunga vitu mule ndani, nimeweka idea zangu na sio kwamba eti nimepiga beat kali hapa JR, unasikia ile beat ni kali. Bin Laden mdogo wangu unatafuta unawaza tuimbe kitu gani huko? Labda nitatunga tuimbe kitu hichi. Tumetafuta kwa pamoja, si ndio?
Ndio.
Mimi nyumbani nina home studio, naweza nikapiga beat kali nikaenda zangu washroom au nikawa napika whatever, au sio bana, nafanya vitu vangu vingine. Napata idea ya muziki. Kwa nini nipiga beat langu kali, lakini idea mbona kama inamfaa JR hii. Hii mbona kama inamfaa Msafi. Ndio hicho kilichotokea kwenye album ya Roma. Sawa bana. Let's say wimbo labda Gosby ule tuna ball. Ile ni chorus yangu brother. Nimekaa nimetunga nikasema brother, hii hapa inamfaa. Unaonaje hii idea inaweza kukufaa hii na huyu na hii beat idea hapa unasikiaje? Mimi nimeimba before, wao hawajaimba. Kuna ile nyimbo ya Dogo Janja ile.
Sio mchezo.
Nimeimba mimi idea yangu ile. Ushahidi ninao. Sio naongea tu, nimeimba before kaja kuimba Dogo Janja juu yangu. Kuna wimbo kaimba Maua Sama, Celebrate, that's my chorus. Unaelewa? Abiudi ile sijui ile nini anasema sijui nini kwamba anaimba sijui kuna ngoma kafanya na Abiudi mle ndani. Sawa bana, nimesahau kidogo. Mimi nimetunga. Sawa bana. Kuna nyimbo kafanya yes, sio hiyo nyingine.
Alobena Abiudi ile rudi nyumbani Roma.
Sawa bana. Kuna nyimbo kaimba Mr Blue Chorus, mimi nimetunga. Niliimba mimi before.
Mzee unamtungia mpaka Baisa.
Sijui naelewa point yangu.
Hizo zote zipo kwenye album hizo.
Zote zipo kwenye album. Hizo ni kadhaa. Sasa kama nimekaa nimepata idea nikatunga nikakutungia kakaangu tufanye muziki pamoja, tufanye kitu kimoja kwa wote kwa pamoja. Kwa nini unionyeshe ushirikiano mbele ya safari huko unaonekana kwamba Bin Laden anapenda sana hela? Kwa sababu kuna scenario kwamba
Kwenye group ile ambalo mlikuwa mpo wote, stories ziliishia hapo hapo tu, hamjawahi kuchat tena.
hakuna kuchati kuhusiana na album inaendeleaje.
Mnachat vitu gani?
Kibinadamu ingekuwa hivi, mdogo wangu Bin Laden, hii album tulifanya kweli kwa shida sana. Au sio bana? Na vitu vingi umetunga wewe, au sio bana? Naweza kusema nimeandika mimi, ni idea zangu of course. Sawa bana. Hii tuweke tu sawa, album haijauza, lakini mimi nimechukua muda wako. Wewe una familia, una watu wanakuangalia nyuma kama the way mimi nilivyokuwa, kama the way nilivyokuwa na watu wanaangalia nyuma. Na ndio maana anafanya kazi zingine ili zimuingizie fedha, atunze familia zake.
Yeah.
Wewe una kazi nyingine unaitegemea zaidi ya hiyo production. Subiri, nimepata kila changu kiasi kadhaa, chapa cha chap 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 cha, hata kimilioni 5 changu chapa mwanangu, chukua hii chapa, kitakupooza kipindi ambacho tunaweka mambo yakae sawa, kwa sababu na vitu havijakaa sawa. Kumbuka nimefanya kazi ya kuhakikisha kitu kile kinaenda proper. Sijui na point yangu, silalamiki hapa. Nachotaka kuzungumza ni kwamba ubinadamu huo haukuwepo.
Kwani waga hamsainishani?
Tumesainishana nichukue 20%. Nielewe vizuri tu.
Sasa kama mmesainishana, maana si mambo ambayo yapo kwenye utaratibu au kuchukua hela yako ni jambo dogo sana.
Utaratibu. Hela yangu dola 200, 500,000 ndo ninayo mpaka sasa hivi, na nashukuru naipokea, ni ya kwangu, asante.
Kwa hiyo shida hapo inayokuja ni kwamba ulichokipata sicho ambacho ulitakiwa kupata.
Yes. Na tuonyeshe nani yako wewe unapata kiasi gani? Basi mimi sasa hivi na dola 200. Mungu shahidi ananiona. Basi kama na dola 200 nionyeshe wewe una dola 100 ngapi? Dola 500.
Kwani hizi digital platforms zinavyolipa hela ni kwamba tunakuchomolea kadhaa bwana, tunakutumia na wewe tukutumie kivyako. Si ni hela ambayo waga,
Yes, yes, yes.
Sasa hivi wanafanya hiyo.
si ni hela ambayo mimi ninavyojuaga ikishaingia inakuwa expanded yenyewe, yani kwamba bwana huyu anaingia kiasi chake, kila mtu inakuwa inaingia kivyake vyake.
Yes, kila mtu kivyake vyake anaingia. Mimi kwangu inasoma dola 20, dola kwa sasa hivi.
Kutoka kwao, sio kwa Roma tena.
Sio kwa Roma.
Kutoka Boomplay.
Kuna hiyo sio Boomplay, kutoka kuna hiyo distribution
Kutoka kwenye distribution zote.
Kwani distribution company ambayo unalalamikia, nani ambaye anawasiliana nao moja kwa moja?
ambayo
Kwa sababu ninachojaribu kuingia kuelewa mimi ni kama vile zile pikipiki za mtaani wameminya mrija wa mafuta.
Kwa hiyo kuna mafuta sehemu yanaenda kidogo, kuna sehemu yanaenda mengi.
Jeyala, tunakuja hapa.
Nani ambaye anawasiliana nao?
Kama kweli tunaona hiyo inasumbua, ina shida kidogo. Mimi album si ya kwako wewe.
Yeah.
Wewe utakiwa tuzungumze vizuri. Ah, mdogo wangu mbona kama inasuasua hii, lakini sio mbaya. Sijui tuendelee kuipambana. Lakini hakuna hiyo, hakuna nini unasema?
Mawasiliano.
Hakuna hiyo ubinadamu wa kuzungumza hivyo, hakuna brother. Mimi mpaka nikafikia stage nikasema kwamba anyway brother, mimi siwezi kumsujudia Mungu mtu. Never.
Mungu mtu wakati ni mikataba na labda mirija.
Nisikilize. Kwa nini nikupigie simu nyingi tuzungumzie swala la hiyo program ambayo inauza mziki? Kwa nini tuizungumzie sana mimi na wewe? Yaani mimi nikupigie simu nyingi za kukutafuta, sometimes upokei, sometimes unapokea, ili tuongelee hilo swala. Kwa nini wewe mwenyewe usiangalie tu, mbona tuna group pale. Ile group linazungumza kila kitu. Kwa nini tusizungumze vizuri kwenye group kila kitu kikakaa sawa? Kwa nini wewe utake mpaka nianze kukupigia simu nyingi sana kama vile wewe Mungu? Hiyo ndo shida inapokuja hapo.